Yeah.
That was a short break. Short break yenye unavoidable circumstances.
Buda, hiyo imekuwa short break.
The longest break.
Longest break ever. Yeah.
Anyway, bado tuko Hotel Comfy. Champez Open Mic Show kama kawaida. The hottest thing in town. In the city. Siku hizi sio town, siku hizi ni city.
City.
Kenya tuko na city tano.
The fifth.
This is the fifth. Ale, Unajua vitu mingi zinafanyika hii Kenya zinanishangaza sana.
Bring about the city, bro.
Mungu anajaribu kuambia nini wa Kenya? Unajua karibu tubaki yatima juzi.
Man,
Sisi kama ni juzi ama ni jana?
I saw that jana.
Rhino inataka kutumalizia mtukufu rais.
Lakini sasa that was
Eh? Ruto alikuwa President Ruto. President Ruto alikuwa na wana launch kitu pale kwa park. Ni Tsavo?
Hapo.
Ni Tsavo? Well, we'll find out. I think ni Tsavo National Park. Wanasema wamefanya groundbreaking, wanaunda huko mahoteli. Seven star hotels. Amesema wageni watakuwa wanakuja wanalala na 100,000 shillings per night. So wakilaunch pale ikabidi waende waangalie rhino pia zikifunguliwa zikielekezwa mahali nini nini. Ile rhino ilifunguliwa hivi ikachaji na kujia tu president. Vup, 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 vup. Akatoka mbio.
Katoka mbio.
Nduru. Buda. Unajua ni sign mbaya sana president wenyu anapiga nduru.
Eh bana, lakini Mungu alimlinda.
Mungu alimlinda.
Mungu alimlinda.
Bado kidogo tu.
Mungu alimlinda. Mungu alimlinda. Unajua
Wewe unafikiria Gachagua alifikiria?
Gachagua alisema mpaka leo Gachagua saa hii. Saa hii Gachagua ako live kwa KTN. Ako live. Amini. Amini bana.
Ah, Gachagua siku hivyo.
Ah, yeah. Gachagua amini. Ameita press conference. Ako live. Karen kwake. Saa hii as we speak. As we speak saa hii.
Gachagua anauliza, "Hiyo rhino mbona ikumaliza kazi ilikuwa?"
Ah, Gachagua siku hivyo. Gachagua siku hivyo.
But people need to be more careful. Unajua president is the 001 wa country. Anafaa achungwe vizuri. Pale naona pale security ilicheza.
And there's another incident that happened like 2 months ago, I think 2 months ago, kidogo, whereby Yes, the President Ruto alikuwa naenda, I don't know where alikuwa na exit ama nini stadium, eh.
Na President Ruto tena.
Ile time ya Raila ile the time ya kumwona Raila.
What happened?
The bodyguards walikuwa nakimbisha gari. Do you know the journalist walipita walipita bodyguards.
Yeah, I saw that. Journalist, kuna cameraman fulani.
Cameraman alipita.
Ni cameraman wa KTN actually.
Alipita Security.
Alikimbia akapita. Sasa ako one on one na president hivi.
Akia nani?
Wanaangalia. Sasa huyo cameraman sasa watu walikuwa wanajiuliza angekuwa gaidi.
Gaidi, eh.
Si angetoa president ndani.
I think tunashukuru Mungu analinda president wetu, lakini pia security
Hii issue ya president security yake ni hatari.
Kidogo.
Nakumbuka tena juzi juzi tena kuna jamaa ameenda kaua security pale State House. Alikuja na mshale. Amekuja tu anamuona tu anakuja. Chua. Jamaa alidedi. Security guard wa State House. So mtu anakuja aje mpaka kwa mlango wa State House anaua?
Kuna security president.
Kuna Kuna breach ingine hapo noma sana.
Careful.
Na magoon tumejaa nao all over. Si wapatiwe kazi.
Hawachungi rais.
Juu wako na energy. Ni kama ile security detail ya rais imeshindwa kazi na magoon wanaenda mpaka Kakamega huko mpaka Mbeere.
Waangalie vijana wale. Waangalie vijana wale wanaweza kuchapa kazi ya.
Lakini hiyo rhino. Hiyo rhino mwenye alituma shetani ashindwe.
Shetani ashindwe. Wakenya siku hivyo nimeona wameandika vitu.
Shetani, Wakenya wameandika vitu. Unajua kuna in every situation kuna at any given point kuna watu wanakupenda na kuna watu wakupendi.
You know the Bible- Yeah, true.
And most of the time in our society especially watu wanakupenda hata waongeaji. Watu hawakupendi.
Ongea sana.
Nimeona hapo bado kidogo tu.
The Bible inaongea juu ya ile government of the day, ku respect na kuiombea.
Yeah, because Bible says that because every leader is from God.
Yeah, every leader is from God.
Unaona hata kwa Biblia. Kwa Biblia hakukuwaga tuna leaders. I'm not talking specifically about anything, but kulikuwaga na leaders wabaya na wazuri.
Wazuri, yeah.
Na bado wote Biblia ilikuwa inasema Mungu anawapatia ule mtu mna deserve.
Yeah. So huyo ni Mungu ndiye amewapatia.
Mungu anawapatiaga ule mtu mna deserve. Wewe unaweza fikiria ni mbaya, lakini Mungu huyo ndio Mungu ameona. Huyu ndio mnahitaji kwa saa hii.
Kwa sasa hivi. So to respect our leadership, tuombe.
Tuombee leadership yetu. Wenye wako na shida na rhino wangoje 2027 tunaenda election. Mwache kublame rhino, sijui rhino ni 2027 election inafika, utavote vile unataka.
Vile unataka.
Kwa saa hii president ni William
Let President William Ruto reign.
Leo wachana kutuma rhino, mara mnatuma nyuki, mara acheni bwana.
Hadi Gachagua ameita press conference.
Acheni bwana. Gachagua.
Mimi unajua siamini ameita press conference.
Kuongelea rhino.
Amini yani rhino.
Hii rhino ilishindwa kumaliza kazi ilitumwa. Ili Gachagua usikuwe hivyo.
Gachagua usikuwe hivyo.
Gachagua una roho mbaya.
You know there are things you cannot even wish your enemy. Dogo. Unaona vitu
Kuna watu wana roho mbaya hapa hivi.
Kitu kwanza you cannot even wish your enemy ni kwenda prison.
True.
Ukienda prison ile maisha watu wanakaa. Hata ule adui yako anasema tu, "Ah, nimemsamehe, wacha."
Inasemekana mtu anakupeleka prison ni mtu amekuua.
Amekuua. Number two, death. Siko naelewa.
Don't wish death upon someone.
Mi death tu mi mahali tu nakuwa nimesema hapo ukiingilia familia yangu hapo, I don't know, lakini I don't know, nasema tu yani sisemi
Bro, no, you're okay, okay, but what I'm saying,
You cannot As a
wacha niseme as a Christian. As a Christian, hakuna kitu kwa hii dunia inakuwarrant kuua mtu.
Kuua mtu.
Hakuna.
Nothing.
Hakuna. So, Deno, kaa hapo tulia, wacha mambo mingi. So, anyway, don't wish your worst enemy. Hata Biblia inasema, Ombea adui yako, bro.
Even your worst enemy.
Nimeona pia lakini Kenya iko na extremes, kuna vitu mzuri, kuna vitu mbaya. Nimeona udem amehug mti anaitwa nani?
Udem.
Anaitwa nani?
Anaitwa, amehug mti bana.
Unajua the last time Wakenya wali The last 47.
For 48 hours, eh? 47 hours.
47 hours ame break record. Sijui world record ilikuwa inaholdiwa na nani?
Truphena Muthoni.
Truphena. Yeah, the last time Wakenya wali celebrate mambo ya miti hivyo ni Wangari Maathai akiwa hai.
Hii imekuwa big. Imekuwa big.
Na watu wa Central na miti ni kaa wanapenda conservation sana. Truphena Muthoni. What's up with Truphena Muthoni? Hiyo ni nini unasoma? Hebu soma tusikie.
Nasema Kenyan lady Truphena Muthoni has begun a daring 42 hours tree hugging challenge at the Nyeri Governor's Office ground in an attempt to break the Guinness World Record. She's doing the challenge with no food, no sleep, and without realizing the tree.
Without releasing the tree.
Releasing the tree for the entire duration.
Yeah. So as we speak, ameshamaliza hiyo challenge like 30 minutes ago. Ndio challenge yake imeisha.
Imeisha.
Amemanage actually. Na amepata support. Naona hapo umesema the first, she's doing it without food, without drinking, without sleep.
Without sleep.
Pia kuna Wakenya wanasema pia she's the first woman kukaa 47 hours bila kuuliza chali yake, "Who is Amanda?"
Who is Amanda?
Who is Amanda?
Oh, yeah. Amanda ni nani?
Amanda ni nani? The first woman kukaa 48,
Na pia the first woman kunyamaza for hivyo, bila maneno.
Bila maneno. First woman bila kunyora for 7 hours. Bila. First woman, mambo mengi. Mambo mengi. What do you think about the challenge though, Mr. Ale Fernandez?
The challenge is amazing.
Ni noble.
Mi naona ni noble na despite kufanya ku go to the Guinness Book of Records, ina sensitize also Environment. Environment. Unaona?
Imekuwa sensitization noma.
Noma sana.
Noma sana.
So it's a good thing. It's a good thing.
Because at least Wakenya alafu pia imesensitize watu about environment. Pia imekuwa ni kama kind of attraction pale kwa Governor Kahiga. Juu sahii watu wameconcentrate, wanaangalia. Unajua Kahiga the last time tulimsikia Si kitambo.
Kwa kitambo. Aliongea kitu fulani.
Aliongea kitu fulani ya ujinga.
Aliongea.
Ilikuwa time ya baba. Ilikuwa after baba amefariki.
Amefariki, aliongea kitu sikuelewa.
Alisema nini?
Aliongea kitu kingine.
By the way, nimeona huko dignitaries wamekuwa pia Lalo Mwamba ameenda huko.
Dignitaries wamekuwa, many people wamepost.
Watu wamepost, bro.
Wamepost sana.
PLO alikuwa huko. Ametrend. Huyo dem ametrend.
Huyo dem ametrend.
So big up to her. Let's see what comes after that. Sijui analipwa na Guinness after hii kitu.
Nimesikia ulipo.
Ah, inakuwaga tu kujibamba.
Inakuwa records tu ina Recognition.
But ni hiyo attraction. Hiyo recognition it's a very big. Unajua atapata deals actually inakuwaga after that. Unajua hizi mabodi zina deal na environment nini, health, Naona wale watu wa tourism wamesha nani, Kabu naye achwangi na chance.
Unakuwa endorsed kwa deals. Anasema anamlipia Dubai, aende apumzikie huko.
Kabu na Kiki. So Kabu amesema anamlipia one week aende relax.
Relax kwa kidogo.
Na of course, mi najua amepata do. Najua government ya huko hivyo kwa Kahiga ni Nyeri ama ni wapi?
Nyeri. Nyeri.
Nyeri County najua wamempatia ka kitu. Lakini mimi nilikuwa najiuliza kitu about the same. Nikiangalia poa, huyu dem ni cool kid. Wewe unafikiria mtu wa ghetto anaweza kuwa na time ya kufanya hiyo kitu?
Hawezi fikiria hiyo maneno.
Ndio mimi naona hapo amehug mti, amepatiwa protection nini, security, time ya baridi anawarmiwa na ile heater. Wanamuwarm mkono, so hajasikia baridi, ni mvua inanyesha amefunikwa. Bro, wa ghetto na hizi mashida zetu.
Wanasema watu wa ghetto wanachoma miti.
Yeah.
Eh? Wanachoma miti wa hug.
Familia yako gani itakaa na wewe hapo 48 hours na wana chakula, wanaenda kutafuta mboga huko?
Eh?
Eh?
By the way, inataka passion. She might be from ghetto ama si ghetto ni lakini inahitaji but inahitaji a different mindset.
Pale hakuna pale hakuna ghetto. Inahitaji a different mindset, pia inahitaji mtu
Ako exposed.
Ako exposed na pia mtu life yake iko at some balance.
Balance.
Hiyo haitaki unawaza utakuwa umehug mti hivi 2 hours, Ushawaza utakula nini Eh.
Utakula nini? Nikimaliza nitakula nini?
Eh.
Nasikia Willis Raburu amesue a company.
About what?
Alikuwa sijui performer ama nini. Sijui wali breach contract yake for 10 million. So imekuwa kwa mainstream media.
Company show gani hiyo?
2024, sijui ilikuwa 2024 December. It was a company.
Itabidi to check your detail.
But nimeiona kwa mainstream media. Citizen wamesema.
Siku hizi watu wanasue, watu wanasue, watu wanasue.
For 10 million.
For 10 million.
An event company ilikuwa you were supposed to, I think MC or something. Sijui it happened ama iko happen, but there was some hitches.
Willis ana charge 10 million ku MC.
Ah, kwa breach contract.
Hey, Willis.
Willis amepata mahali ya kuteleza.
Willis, unalipwa 100,000 kwa MC lakini contract ibreachiwa 10 million bwana.
10 million.
Hey, jalo.
So afadhali Afadhali mtu breach contract.
Afadhali mtu wa breach contract.
Hiyo ni deal.
Ai, mniitie job ya ku MC na
Unasema Willis ana celebrate anniversary yake bila kupiga show.
Eh, Willis alipata mtu?
Ah, anniversary kama ile kina Kendagor. Kina nani?
Oh,
10 milioni yake tu bila maneno mingi.
Ah, bila, lakini hizi makampuni hata unazisue, unaenda unaawardiwa na court, tena wanarudi wana appeal, ndio ulipe hiyo pesa, bro. Si rahisi.
Lakini unajaribu tu, unajua pia kampuni mingi Kuna image ya kuprotect, eh?
Ni kama kusue gava.
So it depends. Na also court iko na ways of getting money from hiyo kampuni. Kama watakataa kulipa, unaweza auction vitu, vitu zinaweza chukuliwa. So unaona hata Mediheal inakuwa auction, eh? Mediheal inakuwa auction. So
Anyway, a win is a win, man.
A win is a win.
A win is a win.
Wasicheze wasanii. Wasu.
A win is a win. Kwanza ikikuja kwa wasanii, lipeni tu pesa za wasanii.
Pia tu nani.
Lipeni pesa za wasanii. Unaona vile wasanii wa Tanzania sasa hivi wanahangaika. Hakuna show sababu Serikali iliwaingiza chaka.
show.
Eh? Mnakwambia wasanii wa Tanzania wanakula ngumu sana.
Wanakula ngumu. Wali support government yenye is not for people.
Yeah, the government watu ni kama wameikataa.
Wamekataa.
Hii Afrika ni kama kuna revolution inafanyika.
There's something that is cooking. Umeona Uganda?
Uganda Bobi Wine anapigwa tu matear gas lakini
I've never seen biggest crowd. Yeah, Bobi Wine ako na crowd. Bro.
Crowd.
Leo this week amekuwa kwa Luo, the Luos of nini of Uganda.
Huko kwa kona.
Gulu, Arua, hizo area, Pakwach, mimi nimetembea huko kote. Ilikuwa imejaa, bro. Ai, che, che, che.
Anajaza.
Anajaza.
Na ni mzee pia sasa tena akisimama anajaza. Sasa mimi nashangaa.
Mzee yake ni planned.
Mzee pia anajaza.
Bobi anajaza.
Mzee Mzee jana amesema anashindwa huyu Bobi, anazunguka anachoka na anajua tu mimi nitashinda hii kitu.
Wallahi Bobi. Lakini mimi naombea Bobi, bro.
Sema Ugandans love me more than mangoes. Huyo mzee naye ako na madharau sana. Lakini hii Afrika yetu tunahitaji ukombozi.
Uliona ile alikuwa
TZ jana watu walitangaza maandamano. You know, jana ilikuwa
Jana kulikuwa maandamano TZ.
Ilikuwa Independence Day ya TZ. Independence Day kwa Kiswahili ni nini? So 9th, tarehe 9 jana, si ndio?
Ni Madaraka Day ama ni Ama ni Uhuru?
Independence Day. Uhuru. Ni siku ya uhuru. So Independence Day na watu wakasema, Gen Z wakisema hiyo Independence Day ndio tutaandamana. So normally Independence Day wana celebrating vile si celebrate pia hapa hizi kwa stadi nini nini.
kwa stadium. President ana address.
Gava iliingiza maji, wakaambia watu kaeni nyumbani, mtu asionekane nje. Ni kama Independence Day ikakuwa na curfew tena, unajua hiyo ni Ni kinaya ingine noma sana.
Na ni siku ya kucelebrate. Noma sana.
So watu walikuwa wanajaribu kuhoji, wanauliza mama alivotiwa na 97.9% ya watu. Au kama Independence Day huwezi address watu wako wenye walikuvotia. What's not happening? 97% ya watu, bro, ni wengi.